Na mtazamaji, studioni naye mmoja wa wale wauguzi waliorejea nchini kutoka Liberia wakati ambapo rais alitoa ahadi hiyo. Je, takriban mwaka mmoja baadaye ahadi hiyo imetimizwa? Tutakuwa tukimuuliza Daniel Were ambaye ni muuguzi na daktari katika hospitali ya Kenyatta ambaye ametambuliwa kwa kazi nzuri ambayo anaifanya. Karibu tena kwenye jukwaa la KTN. Na mtazamaji, wapo una swali lolote, maoni yoyote, ama ungependa pia kumtambua muuguzi wako, unaweza pia kuwasiliana nasi kwa njia ya simu.
Asante sana.
Tumeweka nambari zetu za simu pale. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 22155 au pia kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTN News ukitumia hashtag jukwaa la KTN. Tueleze Were, ilikuwaje? Ni nini ambacho kilikufanya wewe uamke asubuhi uamue kwamba nafunga virago vyangu naenda Liberia? Ilikuwaje?
Kulingana na ile kazi nafanya Kenyatta National Hospital, ni kuhakikisha tuna deal na hiyo mambo ya kucontrol diseases, kuenea kwa magonjwa. Yes. Sasa ni kitu ambayo nafanya kila siku. Sasa nilikuwa nimezoea hiyo jambo la infectious diseases.
Lakini wengi wanaweza kusema iwapo ni Kenya ni sawa. Hili ni taifa ambalo silijui mimi mwenyewe, nikifa kule alafu itakuwaje na hata familia yangu hapa. Nini ambacho kilikusukuma? Ni taifa ambalo labda ilikuwa ni mara yako ya kwanza kwenda Liberia na ukaamua kwenda, ukavuka mipaka, ukatoka si Kenya tu unatoa huu usaidizi, ukaamua kwenda kufanya Liberia.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda. Okay, kile kitu muhimu watu wanatakikana wajue ni kama kuna vifaa vya kufanya kazi na alafu ufuate maagizo, utaweza kupambana na ugonjwa wa Ebola. Yes, hiyo ndio jambo muhimu kila mtu anatakikana ajue. Ya kwamba kulikuwa na upungufu kwa hizo manchi za West Africa, sana sana Liberia. System ya kiafya iko chini, alafu tena kile training ya madaktari na wauguzi sio ile ya hali ya juu kama ya huku nchini Kenya. Sasa hiyo pia ndio jambo kuu ilichangia kwa wengi pia kuambukizwa na kukufa. Sasa unajua wagonjwa walibaki bila watu wa kuwatibu.
Kwa hivyo ilikuwaje? Ni vipi ulipata taarifa hiyo kwamba kuna hitaji la wauguzi kwenda Liberia? Ni taarifa ambayo ulitizama ama ni mtu alikuja akakudokezea akakwambia kuna hitaji hili nchini Liberia, ama ni nini kikuletea wazo hilo la kutaka kwenda nchini humo?
Okay, kulikuwa na habari, alafu tena wale wafanyakazi wenzangu ambao tunashirikiana nao karibu walinijulisha juu ya hiyo, na hata hao wenyewe kwa sababu ilikuwa tangazo kwa internet ya kwamba kama kuna wale wanaweza kujitolea kwenda kusaidia ama kufanya kazi huko, watume zile ma CV zao za kuonyesha wamehitimu kwa hiyo kazi. Na hivyo ndio nilituma ombi langu na nikaitwa kwenda kufanya hiyo kazi.
Mkubwa wako alijua? Ulimfahamisha?
Nilimfahamisha na wakani encourage, wakaniambia wewe unaweza kufanya hiyo kazi, tunakujua.
Naam.
Yes.
Umeoa
Yeah, niko na bibi na watoto.
na watoto? Mkeo alisikiaje? Ulimweleza kuhusu jambo hilo, hitaji lako la kwenda nchini Liberia kwenda kusaidia wale waathiriwa? Alikwambia nini?
Kwanza alikuwa na huzuni sana kwa sababu alikuwa anaona kama sitawahi rudi, alikuwa anaona kama nataka kujitia kitanzi. Yes, ile habari ilikuwa kila mahali, Ebola inaua watu na hata inaua madaktari. Sasa mimi nilikuwa naenda kama nani, na mimi pia ni binadamu kama hao wale wamepata Ebola na wakaaga. Sasa ilichukua muda ili nimconvince ndio aniruhusu kwenda, lakini sio ati aliniruhusu, ilikuwa kwa ile moyo nzito. Yes.
Na watoto, familia?
Okay, watoto ni wadogo, hawako wanaelewa sana. Yes, sasa ni venye tu daddy ameenda kazini na atarudi, hivyo tu.
Naam.
Yes.
Ndio ulikubali kwamba unataka kwenda kusaidia, lakini wewe mwenyewe binafsi ulikuwa na ule ujasiri kwamba mambo yatakuwa sawa, ama pia hata wewe mwenyewe kwa kuamua kwenda kule ulikuwa pia una uoga sawa na familia yako?
Kulikuwa na uoga, lakini pia kulikuwa na ile kukuwa na ile confidence ya ile ujuzi niko nayo, na nilikuwa naelewa venye hiyo maambukizi ya Ebola inaweza inakuwa ama inafanyika. Sasa hizo maagizo yale nimesoma na yale nimefundishwa, so ndio nilikuwa natilia maanani.
Naam. Kwa hivyo ulirudi kwenye vitabu vyako, kwenye internet, unaenda unasoma hali iko vipi, ukajipa mawazo mapya na fikra mpya kuhusiana na ugonjwa huo.
Yes. Yes. Yeah.
Na
Alafu tena kwenda huko pia kulikuwa na training kwanza kabla kuingia kwa sasa Ebola treatment units. Yes.
Ulipokuwa ukienda, ulienda mwenyewe peke yako?
No, tulienda na team ya Wakenya karibu watu 18. Yes, na alafu kulikuwa na wale walikuwa wametoka Uganda na Tanzania. Sasa wale tulitoka East Africa tulikuwa around 21.
Kwa hivyo ulishauriana na wenzako ulipoamua kwamba mimi naenda Liberia, ulienda ukawashauriana na wenzako kwamba nyinyi twendeni tukasaidie hawa watu?
Yes. Yeah, tulikuwa tunashauriana, alafu pia ilikuwa inabidi watu washauriane na kupeana motisha. Yes, kwa sababu haikuwa jambo rahisi hata venye tulifika kwa uwanja wa kimataifa ya Monrovia ama Liberia, ile hali haikuwa ya kufurahisha, ilikuwa inashtua sana.
Naam. Kwa nini?
Ilikuwa kama a ghost airport, na ile kitu ulikuwa unakutana nayo ni mahali pa unaonyeshwa enda unawe mikono, alafu wanachukua temperature yako na kupelekwa kwa hoteli direct. Hakuna cha kusalimiana, hakukuwa na hiyo mambo ya kusalimiana ama kushirikiana sana na wa Liberia. Yeah, so ilikuwa tu ile jambo unatoka kwa hoteli yako na kuenda kwa training mpaka ile siku tulihitimu na sasa kupelekwa kwa kufungua sasa ile unit yetu ya kupokea wagonjwa wale wako na Ebola.
Naam. Naam, labda kabla haujatueleza mengi zaidi kuhusu hilo, mlipelekwa na nani nchini Liberia? Mlipelekwa na serikali ya Kenya, mlipelekwa na Kenyatta, mlipelekwa na nani?
Sasa Kenyatta kama employer yangu ilinipea ruhusa ya kuenda kufanya kazi huko Liberia, lakini nilienda na shirika la IOM, yeah, International Organization for Migration.
IOM inamaanisha nini?
Yes, sasa wakati Ebola ilikuwa hiyo mkurupuko ilikuwa out of control. Sasa shirika la kimataifa iliungana ili isaidie Liberia.
Oh. Naam, nyote sasa mlipelekwa na hilo shirika kule.
Yes.
Alafu kabla muondoke, mliitia saini makubaliano yoyote kwamba iwapo utaenda uambukizo huo ugonjwa sasa ni wewe umeamua, iwapo utaenda ukufe ni wewe umeamua? Mlikubaliana chochote? Mlitia saini makubaliano yoyote?
Sasa hiyo ilikuwa kati yetu na au mashirika. Yes, lakini Kenyatta National Hospital ilikuwa na confidence na kwetu sisi kwa sababu ni ile ujuzi tuko nayo na walijua tutafanya hiyo kazi kama ni kama tu tunafanya kazi hapa nchini Kenya.
Mka Kwa hivyo ilikuwaje kwamba ukienda kule uambukizo huo ugonjwa usimlaumu mtu yeyote na vitu kama hivyo? Ama ukienda ufe kule, nakumbuka kabla hatujaenda hewani ulikuwa unanieleza iwapo utaenda ukufe kule, unaambiwa kwamba hata maiti haitaletwa Kenya.
Hizo ni moja tu ya measures zile zilikuwa zinachukuliwa ili kuzuia ile contact, na kwa sababu sana sana ile kitu ilikuwa inafanya kuenea kwa hiyo ugonjwa zaidi ni watu kushika miili Za wale wamekufa. Yeah.
Kwa hivyo ukaelezwa kwamba ukienda kule chochote kikufanyikie itakuwaje?
Kulikuwa na hiyo mambo ya insurance cover. Yes, hiyo shirika ilikuwa imetupea tukasign. Yes, na hiyo ni jambo la kawaida sana sana kama unaenda kufanya kazi nje ya nchi yako. Yes, na ni kama international expert. Hizo ni moja za naweza sema ni kama some of the measures wanachukua ya kumotivate. Yeah, ndio sasa hata kama kuna in case of accident ama kama una travel hata kwa ndege, si kuna zile insurance una sign. Si lazima utapata hiyo accident, lakini ni ile precaution tu ya kuchukua.
Naam, na hiyo ilikuwa kusaidia familia yako iwapo chochote kitafanyika.
Hiyo ni compensation.
Naam.
Yes.
Oh.
Yes.
Na umetueleza mkafika, mkapelekwa hotelini kisha mkaanza mafunzo. Baada ya hapo ikawaje?
Baada ya hapo sasa tulikuwa tuna enda kuanza kazi sasa kwa Ebola, hizo sehemu za kutibu wale wako na ugonjwa wa Ebola ilikuwa inaitwa Ebola Treatment Unit. Sasa venye tulitoka hiyo group ya 21 internationals, alafu tukaongezewa wale national staff, wale wauguzi na madaktari wa huko Liberia. Sasa tulikuwa tunawasaidia, lakini walikuwa na ni kama tunawamentor pia kujua venye wanaweza deal na hizo mambo za kuzuia kuenea kwa hiyo ugonjwa na alafu kutibu wale wamepatikana wako na Ebola.
Ni baada ya muda gani ambao uliwapata wagonjwa wa kwanza? Ulitoa huduma kwa wagonjwa wako wa kwanza nchini Liberia?
Venye tulifungua hiyo unit ndio kesho yake tukapata mgonjwa wa kwanza na ambaye alikuwa mtoto wa 17 months na mama yake tayari alikuwa kwa Ebola treatment unit kwa sehemu ingine. Yeah, sasa
Ulipomwona na ukajua huyu ni mgonjwa wa Ebola, ulihisi vipi?
Okay, mimi kwa kulingana na ile role nilikuwa na play, kazi yangu ilikuwa naangalia kama wale madaktari na wauguzi wanaenda kushika huyo mgonjwa ama kutibu huyo mgonjwa wamejiandaa vizuri, wamevaa zile nguo zinatakana wavae, na alafu hakuna kitu chochote ambayo inaweza fanya wawe na kwa contact na hizo mwili ama body fluids ya huyo mgonjwa.
Naam, kwa hivyo ulikuwa na uhakika kwamba mlikuwa salama.
Yes, sasa hiyo ndio Okay, kulikuwa na wasiwasi kwa sababu jukumu hiyo haikuwa rahisi.
Haukuwa na wasiwasi hata kidogo?
Mtu yeyote wale madaktari ama wauguzi walikuwa wanafanya kazi hapo, mmoja wao akipatikana na ugonjwa, mimi ndio nilikuwa mmoja wa wale wanaulizwa ilikuwaje. Yes.
Kwa hivyo ulikuwa na jukumu zito sana.
Ilikuwa jukumu nzito.
Naam. Na huduma ambazo mlikuwa mnatoa kwa wagonjwa ni huduma za aina gani?
Sasa unajua kama Ebola ni aina ya virusi na magonjwa yote ambayo yanaletwa na virusi haina tiba. Ya sasa njia ya kutibu Ebola ni kwamba utafanya kile tunaita conservative management. Unatibu kulingana na ile dalili mgonjwa anaonyesha, kama ako na joto jingi mwilini, utampatia ile dawa ya kupunguza hiyo joto. Kama anaumwa na kichwa, utampatia ile dawa ya kupunguza hiyo makali. Na kama anatapika, utampatia dawa ya kuzuia kutapika, alafu unamuongeza maji ama unamuencourage kama ni mtu mzima unamuencourage akunywe hiyo ORS ama oral rehydration salt. Yes.
Kwa hivyo kuna mahali ambapo palikuwa pametengwa ambako mlikuwa mnawaweka wale wote ambao walikuwa wameathirika.
Yes.
Naam, utatueleza idadi kamili. Ni Daniel Were ambaye ni daktari ambaye ametuzwa kuwa daktari bora kutokana na zile huduma bora ambazo amezitoa nchini Kenya na barani Afrika katika kuboresha viwango vya afya. Wiki hii mtazamaji, wiki nzima tunawatambua kama taifa, tunawatambua wale wauguzi bora. Si Kenya peke yake, ulimwengu mzima wiki hii wanawatambua wauguzi bora. Na ndipo sasa leo tunauliza, je, ni muuguzi yupi ambaye amekuridhisha?
Kwa kazi yake ambaye ungependa tumtambue leo. Tupatie jina lake, hospitali yake na labda kaunti yako pia tuweze kutambua, kwa sababu labda wengine hawajui hospitali fulani kwa maeneo gani. Awali pia nilikuwa nimeuliza, je, iwapo ungetumwa kutoa usaidizi katika eneo ambalo ni hatari kwa usalama wako ungeenda? 53% kufikia sasa mnasema ndio, 47% mnasema la. Nitasoma baadhi ya kauli zenu baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, leo kwenye jukwaa la KTN, ikiwa ni siku ya Jumatano, mtazamaji, tunawatambua wale wauguzi bora nchini ambao wamefanya kazi nzuri katika kuyaokoa maisha, na naona jumbe zenu ni nyingi, hasa zingine mnazielekeza kwa mgeni wetu Were. Naomba nitamwagiza karatasi yangu na kalamu, kwa sababu maswali ni mengi daktari, nakupa hii kalamu yangu kwa sababu maswali ni mengi yanayoingia hapa studioni. Anasema mie nawapongeza kwa sababu walihatarisha maisha yao kwenda nchi iliyokumbwa na Ebola. Hajatupatia jina lake. Naomba pia utupatie jina lako mtazamaji, ili tuweze kukutambua pia kwa kutuma ule ujumbe.
Okay.
Zubeda anauliza daktari kama wametuzwa kulingana na agizo la rais. Swali hilo nilikuwa nimeliweka la baadaye. Mtuambie iwapo hiyo ahadi ya rais imetekelezwa, lakini labda uliandike tu tusisahau. Pande yangu naambia daktari akae na hiyo utu ya kusaidia. Huyu ni Giso Mamo kutoka Marsabit. My best doctor ni Yusuf Guleid akiwa Aga Khan, hospitali ya Aga Khan Mombasa. Huyu ni Mama Mary Mombasa. Pongezi sana Daktari Yusuf Guleid kwa kazi nzuri unayoifanya. Hakuona ugumu wote kutengana na jamii yake. Kaa ungeshikwa na Ebola, hata ameuliza tu hivyo. Je, ungeshikwa na Ebola? Huyu ni Omwenga Nelson akiwa Nairobi. Je, malipo ilikuwa tofauti na ile mlokuwa mkilipwa Kenya? Je, kulikuwa na malipo yoyote? Hili ni swali la Samuel Wata, hajatueleza yuko maeneo gani. Mwingine amekuambia good job, hajatuambia jina lake au eneo lake. Naomba pia utueleze maeneo ambayo uliko mtazamaji. Kuna mmoja hapa anasema nilifanya kazi ya kujitolea kwa wiki 2 mfululizo wakati machafuko ya ghasia za baada ya uchaguzi yalitokea nchini Kenya baada ya wauguzi wengine wote kutoroka. Tatizo ni kwamba haujatupatia jina lako. Tungependa pia kukutambua. Tueleze jina lako ili tuweze kukutambua kwa kazi nzuri uliyoifanya, na pongezi sana kwa kazi hiyo na kwa utu wa kutaka kuwasaidia. Pongezi sana Bwana Were. We are proud of you. May God bless you abundantly. You are my hero. Huyu ni Eve Were.
Okay, thank you.
Eve Were unamjua?
Thank you, Eve.
Na Steve wa Bomba anasema hongera sana Bwana Were kwa kazi nzuri unayoifanya. Mwingine anauliza kitu gani Kenya yaweza kufanya iwapo imekumbwa na Ebola? Huyu ni Mila Rogers kutoka Busia. Hilo pia utatujibu. Hongera sana kaka kwa ujasiri huo, kwa kazi yako ya unesi, nadhani alimaanisha uuguzi. Wewe ni shujaa wetu. Huyu ni Nicholas Wanyonyi kutoka Mlolongo.
Okay. Thank you, Nicholas.
Daktari Were, you are a genius. Ni mikakati gani, ni hatua gani ambazo ni mikakati gani ambayo ulichukua, ni hatua gani za kujikinga ambazo ulichukua wakati ambapo ulipokuwa nchini Liberia? Na anasema kwamba ndoto yake ni ya kuwa muuguzi ama mhudumu wa afya, umsaidie. Huyu ni Atieno Kevin, hajatueleza yuko maeneo gani. Eric kutoka Ungwaro, nadhani ni Kawangware, nampa pongezi sana kwa kazi nzuri anayoifanya. Labda tusome tujibu kufikia hapo, kisha tutasoma maoni mengine, na wengi wanakupongeza sana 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 kwa kazi nzuri unayoifanya. Hongera sana Dan kwa kazi nzuri ambayo unaifanya kwa kujitolea kwako katika kuhudumia taifa na mataifa. Huyu ni Amos Amdani.
Asante sana.
Anasema Dani Amos kutoka Eldama Ravine. Tutasoma mengine zaidi.
Asante sana Amos. Yes.
Naam, labda tujibu kwa yale, ni hatua gani ambazo ulizichukua pindi tu ulipotua katika taifa la Liberia kujikinga na kuwakinga wenzako, mikakati ambayo uliiweka kwamba hizi ndizo taratibu ambazo zinahitaji kuzingatiwa.
Okay, kwanza kabisa nataka kusema wakati tulikuwa tunatoka hapa nchini Kenya, tulitafuta sana kujua mengi kuhusu ugonjwa wa Ebola. Na hata hapa nchini Kenya kwa njia ya kujitayarisha in case tupate wagonjwa wa Ebola hapa nchini. Sasa shirika la afya ilichukua hiyo jukumu ya Train wafanyikazi wote wa afya ili watu wakuwe na hiyo fahamu. Na sasa hiyo ndio kitu ilikuwa imetupea ile confidence ya kwenda nayo huko Liberia. Na ile jambo pia tuligundua ni ya kwamba hao wa Liberia ama wafanyikazi wa kiafya wa Liberia hawakuwa wakitumia vifaa yale protective equipment. Yes, kuhusu kulingana na ile upungufu ambayo iko kwa serikali yao. Yes, kwa sababu ni resource limited. Na tena hawakuwa na yale mafunzo ya kutosha ya kujikinga kutokana na hizo maambukizi na alafu mkurupuko wa Ebola, kwa sababu ilikuwa ugonjwa kigeni kwao. Yes.
Naam, kwa hivyo mlipofika pia mliwafunza wao wenyewe pia kuhusu jinsi ya kujikinga.
Hiyo ndio ilikuwa jukumu letu pia.
Naam, na kuna hatua ambazo uliweka kama msimamizi wa wenzako kule nchini Liberia.
Yeah.
Kuna mikakati ambayo uliwawekea kwamba kila siku mzingatie hili, hili, na unachunguza kuona iwapo wanazingatia yale ambayo maagizo ambayo ulikuwa umeyaweka.
Ya, hayo tulikuwa tumetilia maanani sana kwa sababu wakati kulikuwa na kile kitu tunaita buddy system. Kila mtu anakuwa na yule mtu anamsimamia wakati anajiprepare ama jitayarisha kuingia huko kule kwa ward ya wale wagonjwa wa Ebola, na atahakikisha huyo amevaa kwa ile kiwango inatakikana, na alafu apewe ile ruhusa sasa ya kuingia ndani.
Naam.
Haungeingia bila kuambiwa sasa ruhusa na yule msimamizi wako.
Naam.
Alafu tena wakati wako huko ndani kulikuwa na ile kamera tunatumia. Tukiona kama mtu anafanya kile kitu ya wazo ambacho inaweza kumexpose, then tuna raise alarm. Alafu sasa anasaidiwa huko ndani.
Naam. Naam.
Na tena wakati sana sana mahali watu walikuwa wanaambukizwa ni wakati wa kutoa hizi vifaa, hizi protective gears, kwa sababu hizi protective gears ziko na zile body fluids, ziko na hiyo damu. So wakati unatoa, usipotoa kwa njia nzuri, inaweza splash kwa macho yako, ingie kwa mdomo ama mapua. Na hizo ni areas ambayo tunajiita, tunasema iko na zile body cells ambayo ziko weak sana na inaitwa ama the skin iko weak, tunajiita ama tunaita mucous membranes ambayo ni rahisi sana kwa virusi kuingia kwa system.
Naam.
Yes.
Naam, tujibu yale maswali ambayo umeelekezewa. Kuna mmoja alianza kwa kuuliza hukuwa na ugumu wote kutengana na familia yako?
Kulikuwa na ugumu, lakini tena kulikuwa na ile motivation ama motisha ya kwenda kufanya kazi. So na venye tunafanya hii kazi ya kutibu wagonjwa hata hapa nchini Kenya bado sio kazi ambayo tunaweza sema ni rahisi. Ni kujitolea pia.
Naam.
Yeah, kwa sababu unajua mtu anaweza kuwa na kuna magonjwa zingine hata kipindupindu sio ugonjwa ambayo mtu anaweza fikiria sio kama Ebola, hata hiyo inaua usipotilia maanani kwa yale maagizo umepatiwa.
Naam, kuna mmoja ameuliza kuhusu malipo. Je, mlikuwa mkilipwa nchini Liberia na labda malipo yalikuwa bora kuliko yale mnayopokea nchini Kenya?
Yes, nitasema hiyo ndio ilikuwa pia njia ya kumotivate kwa sababu hakuna wale walikuwa wanataka kwenda. Sasa hayo mashirika ya kimataifa yalijitolea ku reward wale watu walikuwa wanafanya kazi huko kwa njia bora. So malipo ilikuwa juu kuliko ya hapa.
Kwa kiwango gani? Najua nikikuuliza mshahara hutaniambia. Ama unaweza kuniambia mlikuwa mnalipwa pesa ngapi?
Ilikuwa juu sana, lakini siwezi sema ilikuwa.
Kwa kiwango gani ukilinganisha na Kenya, mara mbili zaidi ama mara tatu ama mara tano zaidi ya yale malipo mnayopokea Kenya?
Naweza sema mara tano.
Mara tano zaidi ya malipo ambayo yanapatikana humu nchini Kenya.
Yes. Yeah.
Tunaomba kwamba hilo litazingatiwa humu nchini kwa sababu wauguzi wengi ndio kitu ambacho kimekuwa kikifanya waingie kwenye migomo. Kuna lingine lililotumwa kwako, labda tuangazie sasa hili tuzo umepewa na Rais wa Kenya.
Hapana, hii nimepatiwa na ile shirika la Muungano wa Wauguzi nchini.
Muungano wa Wauguzi nchini.
Yes.
Je, rais ametekeleza ahadi ambayo alitoa kwa wauguzi waliorejea nchini kutoka Liberia?
Ile kitu Wanakenya wanatakana wajue ni kwamba wale watu walikuwa wanaenda kusaidia huko kwa nchi ya Liberia na Sierra Leone walikuwa wamepelekwa na mashirika tofauti. Sasa yale president alikuwa anaongea juu yao walienda na African Union, na sisi tulienda na International Organization for Migration.
Kwa hivyo hamjapokea chochote kutoka kwa serikali kwa wale ambao mmerejea kutoka Liberia, haijalishi mlikuwa mnafanya kazi kupitia shirika gani, mmetuzwa kwa vyovyote vile na serikali ya Kenya?
Nimetuzwa na employer wangu ambaye ni Kenyatta National Hospital, na hiyo ni shirika la kitaifa ya Kenya.
Lakini bado ile ahadi ya rais ni kumaanisha kwamba haijatimizwa kufikia sasa.
Ahadi ya rais yametimizwa kwa wale walikuwa huko State House wakati alikuwa anasema hivyo.
Naam.
Yes.
Naona wengi bado wanakupongeza. Labda kufikia wakati ambapo ilichukua muda gani mkiwa nchini Liberia, mlihudumia watu wangapi, wagonjwa wangapi mlipokuwa nchini humo?
Ya, wakati tulikuwa nchini Liberia kwa mara ya kwanza nilienda kwa miezi 4 na tukapata wagonjwa karibu 55 na kati ya hao 55 karibu 40 wali survive kutokana na Ebola na wengine wakaaga. Yes.
Na ilifikia wapi mkaweza kuudhibiti huu ugonjwa wa Ebola dhidi ya kuenea hata zaidi? Ni nini mikakati ipi ambayo iliwekwa nchini Liberia ambayo ilisaidia kuudhibiti huu ugonjwa? Na labda kwa hilo uambatanishe na lile swali umeulizwa, iwapo ugonjwa huu utatokea humo nchini Kenya, ni nini kinachohitajika kufanywa?
Sasa hali ya kukua prepared na ile training ama kuongeza ujuzi, hiyo ndio jambo kuu ilichangia kudhibiti hali. Na tena ile kitu ambayo ilisaidia ni kwamba wale madaktari na wauguzi wa Liberia walikuwa wame lose hope kwa sababu waliona kama wenzao wameaga, sasa hakuna mtu angependa kuendelea na hiyo kazi. So wote walitoroka makwao. Yes, na sasa wagonjwa wakabaki kivyao. Sasa ndio mashirika la kitaifa zikaingia na kuleta ile hope na confidence kwa wale walikuwa wamehitimu kama wale madaktari na wauguzi. Ndio sasa wakaanza kufanya kazi pamoja.
Naam.
Yes.
Na ndio mkafikia kiwango cha kudhibiti. Hapa nchini Kenya tuko tayari kwa maambukizi kama hayo, tunaweza kuyazuia ama kuyadhibiti yanapotokea?
Yeah. Naweza sema ndio, kwa sababu serikali ime train wafanyikazi wa afya wengi na alafu kuna ile Ebola team pia ambayo imewekwa. Hata Kenyatta National Hospital iko na hiyo team kama hiyo, na mimi kama mmoja wao. Na tena ile knowledge watu wako nayo sasa saa hizi ni watakuwa rahisi ama itakuwa rahisi ku identify any suspected case na kupeleka kwa isolation unit.
Naam, kuna daktari yeyote ambaye aliambukizwa Ebola kutoka Kenya ama mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki mlipokuwa Liberia? Kuna yeyote aliambukizwa?
Yeah, kuna daktari kutoka Uganda ambaye aliaga na akazikwa huko. Yes.
Na ilikuwaje alipata maambukizi hayo? Ni nini ambacho kilisababisha?
Ni
Ilikuwa hatari tu.
hizo njia tu nimesema, kukosa kuvaa yale personal protective equipment vizuri, ama usipo take hizo precautions ya kushika mgonjwa bila hizo gloves ama vitu kama hizo, yeah.
Hizi yale mavazi. Naam. Tunapomaliza, tueleze ilifikia wapi ambapo ukatambuliwa na WHO na ni kazi gani walikupatia kufanya kule Liberia ambayo umekuwa ukifanya kwa mwaka mmoja huu?
Sasa baada ya kurudi hapa nchini Kenya nilijiunga tena na Kenyatta National Hospital. Alafu sasa kwa wakati huo WHO ilikuwa inataka wale specialist ama wale watu wako na ujuzi kwa njia ya kusaidia kwa infection prevention and control. Sasa ndio nilituma maombi yangu na WHO ikanichukua na ikanipea hiyo kazi kama infection prevention and control specialist.
Naam. Na umekuwa ukifanya kazi hiyo kwa muda wa mwaka mmoja?
Yes. Nimekuwa nikifanya kazi huo kwa mwaka mmoja na tena sasa wakaniweka tena kama field coordinator. So nilikuwa nasimamia county, one of the counties in Liberia.
Ulirudi nchini siku 3 zilizopita.
Yes.
Pongezi sana, tunakupa pongezi sana kwa kazi nzuri ambayo unaifanya. Kuna mmoja anauliza kati ya Ebola na ukimwi ni ugonjwa upi hatari zaidi?
Zote ni hatari. Yes, lakini ile jambo ambayo inaweza encourage mtu kwa Ebola ni kwamba Ebola ikigunduliwa kwa wakati bado haijaenea sana, inaweza kutibiwa na mtu asurvive.
Naam. Naam. Naomba unipe hiki cheti chako niweze kuonyesha mtazamaji nikisoma hizi kauli za mwisho tukimaliza kipindi. Napongeza muuguzi Mary Okaka kwa kazi nzuri anayoifanya, Matayosi Busia. Daktari ni wa maana zaidi. Mimi ni Rugut Charlie, Mabasi Roret. Je, Dan anaonaje mazingira ya Liberia na Kenya? Ni Eric Wabwire kutoka Busia Ganjala. Wengi wamekupongeza sana daktari. Pongezi sana Bwana Were.
Thank you. Thank you, thank you.
Uliweka jina la Kenya mbele. Tunahitaji watu kama wewe nchini Kenya. Pongezi sana.
Asante sana, shukrani.
Tunakuvulia kofia kwa kazi nzuri ulioifanya. Tunapongeza si wewe tu bali ni wote ambao walijitolea, wauguzi wote kutoka nchini Kenya, wale kutoka ukanda wa Afrika Mashariki kwa kusaidia katika kudhibiti hali katika mataifa yaliyokumbwa na ugonjwa wa Ebola.
Nimeshukuru.
Pongezi sana na muendelee kufanya kazi nzuri.
Asante sana.
Karibu sana nyumbani.
Thank you. Thank you.
Tunafurahia kuwa nanyi hapa. Mtazamaji, nasema shukrani za dhati kwa kutizama taarifa za Jukwaa la KTN, tukitoa heshima kwa wauguzi wote nchini kwa kazi nzuri mnayoifanya. Tunawatambua na tunawavulia kofia kwa kazi nzuri mnayoifanya, kwa jitihada mnazoziweka. Tunatumai kwamba serikali ya taifa na serikali za kaunti zitaboresha mazingira yenu ya utendakazi. Nimekuwa wako Zubeida Koome kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, wakielekezwa na Audi, wapiga picha, wanasasauti, mafundi wa mitambo, mtayarishi wa kipindi Frank akishirikiana na Tracy na Paris. Nasema shukrani sana mtazamaji, tukutane tena hapo kesho Mungu akitujalia. Na muona Mashirima Kapombe yuko tayari na taarifa za KTN leo. Uwe na usiku mwema. Kwaheri.